Mahindi tupike, kalete mahindi tufanye nini? Tupike. Akarudi, wanaenda wanakuta kuna maganda tu, nayo yametumbukizwa kwenye pipa la maji. Walipokaa na kupiga magoti kumuuliza Mungu ni nini hiki kinatokea, wakapigwa na mawe wakiwa kwenye ibada ya maombi. Mapepo yanarusha mawe, pepo yanarusha mawe. Mdogo wao mmoja akapigwa kwenye jicho, jicho likatoa maji, lakini halikutoa damu. Wakaendelea kuomba, hali ikaendelea kuwa mbaya kwa familia hii ya Kiadventista. Lakini siku moja majirani wakasema, jamani, tuwasaidie, waambieni waende kwa waganga wakaombe msaada. Walipoenda wakawaambia, baba akaonekana kukubali, lakini mama akasema ni afadhali tufe kuliko kwenda kwa waganga.
Amen.
Basi wakatulia, wakaendelea na maombi. Majirani wakaenda wakatafuta mganga kwa siri. Mganga akaja, akienda usiku anakuta nyumba imegeuka kuwa tanuru la moto, anashindwa kufanya mambo yake. Sasa wale majirani wakaja wakawaambia, tumetafuta mganga kwa siri, lakini ametuambia wana ulinzi usio wa kawaida, kwa sababu wao waliendelea kumuomba Mungu na kumuuliza Mungu aweze kuwapa majibu. Lakini hatimaye siku moja wakakaa, baada ya kuomba sana, yale mapepo yakapiga kelele, tumeungua vya kutosha, tumeungua vya kutosha, yakakimbia, yakaenda kwa aliyeyatuma, yakamrarua. Sasa kisa Biblia imetuambia tusiende kwa nini? Kwa wachawi. Tusiende kwa wachawi wala kwa wenye pepo. Kumbe habari tunaweza kuzipata kwa Yesu. Sasa unaweza kumsaidiaje mtu anayekwenda kwa wale wanaolia na mapepo? Hii watoto, ukikutana na mtu au ni baba mnaumwa kwenye familia yenu, anasema sasa tutafute namna nyingine, Mungu ameshindwa kutusaidia. Nani anaweza kumshauri baba, kumshauri yeyote anayekwenda kwa wachawi? Utamwambia afanyaje kulingana na fungu tulilosoma?
Mimi Joni.
Mimi Joni.
Nitamwambia baba asiende kwa mganga, mganga hana uwezo kumzidi Yesu.
Aha, mganga hana uwezo kumzidi Aha, na Biblia inasemaje kuhusiana na watu wanaotegemea wanadamu?
Yesu. Wamelaaniwa.
Naam.
Anasema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake.
Aha, hiyo inapatikana kwenye kitabu gani? Watoto wazuri, nani anaweza kukumbuka? Naam.
Mithali.
Hapana, mtoto mwingine.
Mimi Godfrey.
Naam.
Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 19 fungu la 7.
Amekosa.
Hapana, mtoto mzuri mwingine.
Mimi John, Yeremia 17
Fungu la ngapi?
Fungu la 5.
Fungu la 5. Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Kwa hiyo Mungu anataka tumtegemee. Mungu anataka tumtegemee. Na katika ulimwengu wetu tunaoishi, wachawi wana kazi nyingi, lakini Mungu ambaye ni chanzo cha kweli cha habari, tunaweza kupata habari kwake, habari za kweli za kumtegemea yeye na kutusaidia ili na kutulinda, na hata wachawi wanaweza wasitudhuru. Sasa watoto wazuri, niseme ya kwamba ni wangapi wanasema Mungu unisaidie niweze kuifanya kazi yako na nikutegemee siku zote hata katika changamoto. Wanaweza kunyosha mikono, wanyoshe mikono, wanyoshe mikono.
Wote.
Basi Bwana awabariki sana.
Amina.
Tusimame tuombe, na tutapata ombi kutoka kwa mama yetu Priska.
Tuombe. Mungu asante, kumbe hutaki twende kwa waganga. Hata hirizi yangu ninaenda kuitoa. Amina. Nilipewa na mganga. Msaidie mama asinichape. Mbariki mwalimu. Amina.
Amina.
Amina.